Itoshe kusema kwamba nafurahi sana kupata nafasi hii tena adimu ya kuongea na ninyi wasikilizaji na watazamaji ambao mnaniangalia. Kwa jina naitwa Boss Elvis, na sikia leo bana nipo mwenye furaha sana kutokana na kwamba siku hizi kidogo nilikuwa nikipiga piga busy sana, yani nilikuwa nikichakarika sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba studio yetu kidogo inakamilika na kuwa nzuri. Na nishukuru kwa kusema kwamba mpaka hapa hivi tumekamilisha kwa 80%. Kwa nyuma yangu kama vile jinsi mnavyoweza kuona, makabati yote tumeshaweka, tumesha seti vizuri. Kuna bakia kidogo sehemu nyingine ambayo pia tunataka tu focus na sehemu ambako ndio hivyo wale walalamikaji watakuwa wanaweka sauti zao, kwa maana ni studio hapa. Sekta hiyo kule itakuwa ni sekta kwa ajili ya wale ambao wanaimba, lakini huku pia ndo vile ambako tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya zile podcasting nyingi nyingi sana. Kwa hiyo bana, endeleeni kuwa pamoja na sisi bana, tunakuja na mambo mazuri sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa niko mbali na kamera kwa muda mrefu sana, kama vile jinsi mnavyojua, kama vile mwezi wa 4 wa 5, mwezi wa 4 wa 3 vile ndo toka vipindi vile ndo niliwahi kuwa mbele ya kamera, lakini hapa katikati kidogo niliamua nipiganishe kwanza kidogo na vitu vingine. Kwa hiyo tumekuja na utaratibu mzuri sana ambao utawafurahisheni sana. Si mnajua kwamba hatujai kuangusheni, eh? Hatujai kuangusheni. Kwa hiyo tunakuja na utaratibu mzuri sana. Lakini pia nitoe fursa hii pia kwa ajili ya kushukuru, Kushukuru ndugu zangu ambao wapo Portland, ambao wamekuja na kitu kizuri sana ambacho kinaitwa Future TV. Future TV ni nzuri sana. Nimemwona pale Mr. Wilonja anaendelea kuhakikisha kwamba anasimamia. Leo alikuwa anaonyesha jinsi gani kwamba wanaendelea kununua vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba studio inakamilika. Ameonyesha ma TV, ma kabati, vitu vingi sana, matapi nini, carpet. Kwa hiyo niwapongezeni sana ndugu zangu wa Future TV, Future TV, Fitire. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri sana, na ni kweli kwamba yote mnayofanya huko ni ili kuhakikisha kwamba vijana tunaendelea. Unajua napenda sana ninapoangalia vijana wenzangu wakijituma na vitu ambavyo kidogo vina make sense. Sitaki vijana mnakuwa mnaikaa kwa ajili ya kufanya vitu vibaya sana. Unajua hii Marekani bana ina freedom nyingi, watu wanavuta mabangi, Oregon watu mnavuta mabangi, state nyingine nyingine. Watu wanaruhusiwa kuvuta mabangi nini, na hata zile ambazo pia hawajaruhusiwa katika state zao bado watu wanavuta mabangi, watu wanakunywa mapombe, wanafanya fanya maajali mengi sana. Lakini unajua unapokuwa busy sana na hizi kazi, inakuombaga sana mara nyingi kwamba ukuwe na akili ambayo ina focus. Ukuwe mbali kidogo na hizi matukio kidogo ambayo inakuwa kiwapeleka vijana gerezani na kuwapelekea future yao ipotee. Kwa hiyo naimani kwamba Future TV umekuja kwa ajili ya kuwakomboa vijana hivi kwamba future yao isipotee. Nataka muendelee hivyo ndugu zangu. Endeleeni kujikaza. Idaho tupo na Red Pro Media, Red Pro Media, na vile vile Oregon tunakuwa na Future TV na mastati tofauti tofauti. Pia nataka tuendelee kufanya vizuri zaidi hivi kwamba tuelimishe, tusaidie vijana wetu wafikie malengo. Unajua kwenye media vijana wetu wana talent mbalimbali sana. Kuna ambao ni wana sarakasi, kuna ambao ni wacheza mpira, kuna ambao ni wanamuziki wanaimba, kuna ambao ni waigizaji. Wanafanya vitu vingi sana ambavyo ni vizuri. Kuna wengine ambao wanataka wakuwe waloya, Kuna wengine ambao wanataka wakuwe maaskari. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutukomboe kutokana na umaskini na kufanya kwamba jamii yetu ikuwe ni ya watu smart. Lakini kwa sababu ya kukosa motivation, basi unajikuta vijana wanaanza kujiingiza katika tabia tabia ambazo sio nzuri. Kijana yupo razi kwamba weekend uimalize kwa ajili ya kulewa tu, unalewa, nalewa, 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 nalewa. Inafika mpaka Monday unashindwa kufanya kazi, Tuesday unashindwa kufanya kazi, baadaye unafukuzwa kazi, unakuwa homeless. Why? Why ufikie huko kote, eh? Lakini ndio hivyo, tukianza kujituma kwenye kazi kama hizi, na imani kwamba itakuwa na manufaa mengi sana. Kwa hiyo niwashukuruni sana hata wasikilizaji mnaotuangalia na wasikilizaji mnaotusikiliza na watazamaji mnaotuangalia. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri, lakini pia poleni kwa wale ambao labda mmeshaingia katika ile matatizo ya hapa na pale. Unajua wakati mwingine vitu vingine kushindwa, vitu vingine havizuiliki, eh? Kwa hiyo hatuwalaumu sana wale ambao mmeshatatizwa na haya matatizo, Lakini bado tunawapa moyo kwamba msimame, simameni tena imara. Chances zinakuwa zipo nyingi za maisha, unaweza ukaanguke lakini bado tena ukainuka na kuendelea kufocus na kupambana. Inawezekana ukapitia changamoto nyingi, lakini ndio wewe ukaja kufanikiwa zaidi katika maisha. Kwa hiyo usikate tamaa, muhimu tu ni kwamba unatakiwa kujirudia. Kila unapoona kwamba vitu kidogo umevifanya vikakuendea tofauti, jirudie tena uangalie wapi unakosea. Kwa ndio hivyo jamani, eh? Asante sana, naitwa Boss Elvis, the president of upcoming star. Wengine wananiita Mwenejiba aka Lobae Mshima kutoka Mtindio Pata. Mrega wasili.